Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli nakwambia Israeli jeshi lake ndio unavyoliona. Hawa ndio wao, hawa ndio wao, wameenda pale, wameenda kukamatwa. Hawana ujanja wowote sasa hivi wa kufanya ambao wanaweza kasema kwamba sisi tunaiweza Iran. Mpaka imefika Netanyahu baada ya kuona hapo akatuma huu ujumbe naye. Unaona huo ni ujumbe wa Netanyahu yeye mwenyewe akiwa anaongea leo, imepostiwa masaa mawili yaliyopita. Hivi sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, masaa mawili yaliyopita ndio ameposti ujumbe katika page yake ya Netanyahu, unaiona hapo juu. So alikuwa anasema kwamba na ile video ya wale walivyokuwa wamekamatwa sehemu waliokuwepo nitawaonyesha, lakini sasa hivi nitawaambia kwanza Netanyahu alikuwa anasema nini. Netanyahu anasema kwamba hatutasimamisha vita yetu, itaendelea mpaka mwisho. Yaani hatuwezi kungoja Iran, Hezbollah na wale Houthi waendelee kutushambulia. Sisi kama Waisraeli tupo tayari kulinda nchi yetu na kulinda nafsi zetu. Ina maana wao wamejiwekea lile neno la kuonyesha kwamba hawatakikani. Yaani Waisraeli sasa hivi wanaamini kwamba eti hawatakikani, wao ndo wamejisevu hivyo, wakati hakuna mtu aliosema bana sisi hatuwataki Waisraeli. Lakini wao kila wakiongea, kila atakachofanya wanadai kwamba hakuna mtu anayetutaka kwenye dunia hii. Unasikia? Na wanadai kwamba ile Israeli ni sehemu ambapo ile ardhi yote unaona ile Sham, wanadai kwamba ni ardhi ambayo imebarikiwa. Kikweli ni kweli, lakini sio kwa wao walivyoiweka kwa kwao. Tukisoma hata kwenye Qurani inasema ile ardhi Sham yote ile, Sham yote ile ni ardhi iliyobarikiwa, lakini wao wameichukulia tofauti, na wao walijiona kama wao ndio bora kuliko mtu wowote. Sasa hivi Mwisraeli haamini kuna mtu yoyote dunia hii kama ni bora kushinda wao, hakuna. Wao ndo wanavyoamini, lakini sio hivyo, sio hivyo kabisa. Lakini huwezi ukamwambia kwa sababu tayari kashajiwekea hivyo, ameshajiaminisha kuwa hakuna mtu bora kama wao. Angalia sasa jeshi lililokamatwa na wa Hezbollah sasa, hao ndo wao kwanza. Naonyesha hiyo picha yao, naona walivyopangwa foleni hapo, na huyu jamaa anaongea kwa Kiingereza, nikiwakea video mtasikia anamwambia kwamba mlichokifanya mtakipitia hicho hicho. Najua mlichokifanya, ukisikiliza nyuma, kwa sababu kuna sura ya Qur'ani inasoma Raita, lakini ukisikiliza kwa nyuma sauti yake ya jamaa ndo unakuja kusikia mle ndani anaongea kwa Kiingereza, anawaambiaje? Mlichofanya ndicho mtakachopitia. Sikilizeni vizuri, nitawawekea.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Sikiliza sauti yake.
ورأيت الناس يدخلون في دين
Anasema yeye, anasema you will face the consequence, you will face the consequence. Msikilizeni vizuri hapa anapoongea, msikilizeni yeye vizuri hapo, nitaweka hapo, sikiliza.
ورأيت الناس
Ngoja nirudishe nyuma nianze hapo. Sikiliza, msikilizeni yeye anavyosema you will face the consequence. Anaambia hao Waisraeli waliokamatwa.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله
Unasikia? Yaani anasema you will face the consequence, yaani mlioyatenda ndiyo mtakayeyapitia hayo hayo, hakuna kingine kitakachowapitia. Yaani nyinyi mmefanya mabaya, mtafanyiwa hayo hayo mabaya, hakuna wema. Yaani ni wazi wazi, yaani nyinyi si mmefanya kama ni mbwai mbwai, kama ni shari shari, mlichokifanya ndicho hicho mtakachopitia. Yaani mtapitia hicho hicho, hakuna tofauti, kama kuteka, kama kuua, kama kufanyaje, kama kufanyaje, na nyinyi mtapitia. Alafu walivyoweka hiyo sura ya Qurani sasa, ukiwa unajua tafsiri ya hiyo Qurani ambayo ni Araita inavyoongelea, yani hapo ndo sentence nzima kabisa ishaongelewa hapo. Inasema kwamba hao watu au nyinyi ambao non-believers, wale wasioamini Mwenyezi Mungu, mtakuja kuwa mtakaa makundi kundi, mnajadiliana. Na sasa hivi wanafanyaje? Wamekalishwa makundi kundi. Yukadhibu bidini fadhalika alladhina yadkhulu yatim. Yaani hapo mtakaa makundi makundi, yaani kwenye makundi kila kitu kinaenda sawa.
Bado wao wanadai kwamba wana nguvu, wapo tayari na kukabiliana na Waisraeli na Iran bado imesimama. Na sasa hivi ndio mwanzo vita ya Houthi ndio inaanza. Houthi ndio sasa hivi ndio wamefungua mdomo wa kusema kwamba Red Sea kwisha. Yaani kila upande sasa hivi ni wao wakishika Red Sea, huku Hormuz ikishikwa, nyinyi msiokuwa hamlimi, hamfanyi chochote, mlikuwa mnategemea tu kwenda kusomba somba nchi za watu, kwenda kusomba za Afrika, kwenda kusomba za wapi, mtaishi vipi? Mtaishi vipi? Kwa maana maisha yote walikuwa mnategemea nchi za wenzenu, ndio mnaenda kusomba, mnaenda kuwachukulia, wengine mnaenda kuchukulia kwa mabavu, wengine mmetengeneza vita, wengine mmetengeneza nini. Hizo zote sasa hivi zishaanza kuwa sasa hakuna ujanja, kwa sababu Houthis nao wanataka washike kule Red Sea. Iran wameshika hapo Hormuz, ndio ilikuwa inapita mafuta kabisa, wameshika. Hezbollah kule nao kazi yao inaendelea. Wakati walikuwa wanasemaga eti Hezbollah tumeshinda, kwanza sasa hivi Hezbollah haina nguvu, Hezbollah haina chochote inafanya. Hezbollah sasa hivi inatumia mbinu gani unajua za vita? Hezbollah kwanza sio jeshi la serikali, ni tofauti kama Iran. Iran ni nchi nzima, ni serikali nzima, yani ni serikali inayopigana na serikali nyingine, ni tofauti na hao wengine. Hezbollah sasa hivi inafanya, wapo kwenye mahandaki yao na wametengeneza mahandaki ambayo gari lile semi-trailer lile semi-trailer yanaweza kapita mawili huko chini, yani wametengeneza dunia nyingine huko chini. Huko chini huko mahandaki walioyatengeneza, yani magari mawili yakiwekwa hivi juu hivi, ukiyaweka hivi yanaweza kaenda. Yani walivyotengeneza umbali, walivyotengeneza mji wa chini, walivyojipanga huko, hata hawana habari. Kuna footage zao zimetoka, lakini hatuwezi kuzionyesha kwa sababu ukionyesha tu ile video tayari account wanaenda nao. So nyingine mkituona tunazisema na mdomo mzichukue hivyo, kwa sababu hatuwezi kuzionyesha. Nyingine tunajitahidi tuzionyeshe hivi, hata kimpango wa kutengeneza vingine mpaka tunatumia mpaka iPad ili tuwafikishie tu habari, lakini kikawaida sasa hivi hali sio nzuri, watu wanakataa. Na unajua hizi tunazotumia hizi ni za wenyewe, sisi tunatumia tu kama kutafuta ugali, lakini hizi ni za wenyewe. Hizi satellite zinazotumiwa sasa hivi, hizi website tunazotumia sio za kwetu, ni website za wenyewe ambazo sisi tunafanya kazi tu. So ni vigumu sometimes hata kutuma habari kwenye hizi website. So kuna video nyingine niliwahi tengenezaga imeshushwa mara tatu, nilipandisha wakaishusha, nikaibadilisha vingine, nikaipandisha ikashushwa, nikaibadilisha vingine, nikaipandisha imeshushwa, nikasema mara hii acha niache hiyo video, niliachana na siku iposti. Lakini mngeiona ile video, unajua kuna video nyingine zinatokeaga kwa hao watu, afu tunapata zile link katika website nyingine kama kule X, kama ukienda kule Telegram, watu wanaziposti kule. So unaenda kupata zile linki, au mtu anakushare ile link kwenye website yako, labda anakutumia kwenye Instagram yako au kwenye Telegram yako au kwenye X yako au kwenye account yako ya Facebook. Yani ukishaipata, ukishaipitia, ukishaiona, ukisema nataka nitumie, huwezi. Kwa mfano kama wale juzi waliokamatwa wa Marekani, achana na hao Waisraeli sasa hivi waliokamatwa, kuna Wamarekani nao walikamatwa kama hivyo. Walikuwa kwenye shimo, walikuwa wanajipanga yani kwenda kuvamia, ni wale walikuwa jeshi lile lililopelekwa kusemekana eti lile ndio linaenda kupiga vita ya chini ambao wataingia kichini. Sasa wale wamekamatwa karibia watu 40. 40 wakakamatwa sehemu walikuwa wapo kwenye ile shimo, walikuwa hawategemei, yakashushwa yakashushwa yakashushwa, walivyochanganyika tu Iran ikaja pa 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 pa, kaondoka kama mwewe anavyoshika watoto wa kuku, pa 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 pa, kaondoka nao. Sasa tulipata zile. Sasa utaionyesha vipi? Huwezi ukairusha. Ukiirusha ishaondoka hiyo akaunti yako. So inabidi tu sometimes tunaziangalia tunaziacha, zinatokeaga. Hii vita, acheni hizi zinazopostiwa mnazoziona watu wanaziposti, ziko wazi, watu wanaziona, watu wote wanaziongelea. Kuna nyingine zinazotokeaga huko huwezi ukazionyesha, watu wanaziogopa, na ukishaipandisha ukisema ngoja nijaribu niipandishe, inashushwa. Yani moja kwa moja, yani wanaishusha kabisa, yani wanairemove kwenye account, kwenye video zako. Ukisema uipandishe tena uibadilishe, labda ubadilishe editing, ubadilishe vitu vingine, afu uipandishe tena, wanairemove mpaka mwisho unakuja kuona sasa nikiendelea hapa mwisho ataondoka na account yangu.
Yani inakubidi tu ache. Kuna watu wengi sasa hivi wamepoteza akaunti zao. Kuna akaunti nyingine nilikuwa nao ile kubwa imeondoka, kuna akaunti hii sasa hivi tunaotumia. So ndo zinavyokuaga, lakini ile ya kwangu iliondoka haikuondoka kwa mpango huo, iliondoka kwenye mambo ya kwetu kule nyumbani ya Mama Samia. So ile ilikuwa ni akaunti tofauti. So inakuaga hali kama zile zipo, unaelewa? So content nyingine sometimes ukiwa unazipost mpaka unakuja kujua bana, vipi hapa, mbona kuna kuaga kuna ugumu fulani watu wanatuwekea, kwa nini hatutakii sisi tufanye tunavyotaka? Yani wanakunyima upewe uhuru wa kufanya unavyotaka, hapana. Yani kila kitu wao wanakataa, wanaona tu hapana, wakifanya hivi haiwezekani, kwa sababu wanajua ukifanya unavyotaka wewe, wao watakuwa hawana uwezo wote. Na wao kitu wanachokikimbia ndio hicho cha kukupa wewe freedom ya kufanya unavyotaka, ndio hicho wanachokataa. Lakini ndio unavyowaona wanaume wamepelekeshwa, ndio wamekalishwa hapo, hawana ujanja, hawana nini, na wanaambiwa bana, mlichokifanya hicho hicho ndicho mtakachopitishwa. Bwana, nashukuru sana guys. Kama hujasubscribe na ni mgeni kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys. Bye bye.